Bwana Faza, mambo vipi?
Yaani mambo ni shwari kabisa, baridi, barafu,
Uko poa? Bana, naona umependeza na uzi wa Simba.
kawaida yake, kawaida yake kupendeza.
Eh? Na hebu uzi historia yake, naomba unipe kidogo historia yake. Naona Simba vs
Story ya uzi toka special kwa ajili ya mechi moja tu, Simba Al Ahly. Special kwa ajili ya mechi moja tu.
Simba na Al Ahly. African Football League.
Kiasi ambacho wengine hawawezi mechi moja kuandaa jezi.
Akina nani hao?
Wajomba zetu wa pembeni.
Pembeni, pembeni wako wengi ujue.
Hujui. Uwezo hawana. Kwa sababu sasa hivi wako wengi kweli. Kuna huyu bwana kishaka GSM mtoto kadhaa. GSM mtoto kadhaa. Sasa sisi
Bana, kwanza wewe umejisikiaje Simba kuja Dodoma hapa leo kuishuhudia timu yako katika dimba?
funga safari ndefu mjomba Sumbawanga.
Sumbawanga hadi Dodoma.
Kigoma afu nikaingia Dar es Salaam afu nimekuja.
Kwa nini Dodoma leo?
Si ndio mechi imepangiwa hapa. Tunajua kukamilisha tu ingwe yetu, tunaondoka pointi zetu. Yaani tunaenda na grade za tatu tatu. Leo ni inagoma kwenye pointi 12, goli 12. Leo hii.
Goli 12.
Goli zitafika 12.
Kwa leo goli 3.
3, pointi 3. Hatutaki zipishane kwa sababu zikipishana itakuwa shida.
Itakuwa shida.
Tutaongeza baadaye. Lakini leo ni 3 pointi 3.
Jeuri unatoa wapi?
Uwezo wa wachezaji.
Wapi? Wachezaji wapi hao? Hebu nitajie wachezaji unaamini.
Hebu kila idara unapojua nani mbovu.
Niambie wewe mwana Simba.
Mtu yuko benchi anawaza nitaingiaje pale.
Wanakuwa ndani moto.
Wewe si unaona? Hatubembelezi.
Dodoma Jiji si haba.
Watoto wadogo sana. Wewe unamweka mtu kambini kwa kula zabibu, atacheza mpira? Wapo tu minofu, washibe chapati, wakiingia pale kazi.
Leonel Ateba.
Na kuhakikishia 100 kwa 100.
Leonel Ateba.
Kiongozi.
Yupo.
Kuna mtu mmoja yuko hapa huyo jezi namba 7 nani huyo? Mutariki.
Mutale.
Mutariki. Ule anabatizwa anasilimu muda sio mrefu.
Mutale ni majeruhi kidogo leo hatakuwepo leo.
Kwa jinsi nilivyosikia anaweza akaja.
Hamna, ni majeruhi, mwalimu jana amesema ameachwa Dar es Salaam.
Basi namba Mutare wako kama watatu.
Akina wapi hao?
Mzee wa vilemba sinamjua.
Kwala.
Anaomba taingia saa ngapi hapa? Kila alikopo benchi anaomba acheze.
Pembeni una Jean Chaza huyo.
Si ya kusema mzee. Mzee pressure inakuja. Pressure inakuja. Wallahi nasikia raha, nasikia raha.
Pressure inakuja na nini bwana?
Naona kama nachelewa muda.
Bana.
Wallahi.
Muda utakapofika utajikunja.
Wapi?
Bana Dodoma wale Simba si unajua wanavyoisumbua Simba.
Wanajua watu wa nje ya nchi, wanajua Simba ni nini. Nje ya nchi wanajua Simba ni kitu gani. Na wa kwanza leo toka kina Samuel Mogela
Miaka hiyo.
miaka hiyo mimi naelewa.
Bana.
Yaani hofu kwanza ondoa, inakupa raha tu. Leo Simba inakupa raha.
Leo ukiachana na hao ambao umewataja, unatamani kumuona sana mchezaji gani uwanjani akifanya mambo yake?
Pale kama watanekea huyu mtu namba ngapi yule?
Safari imekuchosha.
Nimekuja na gari luxury, gari yangu ile pale. Gari luxury full IC.
Twende hapo. Mchezaji gani ambaye leo unatamani kumuona sana?
Leo hasa hasa nilikuwa napenda nimuone Kagoma.
Kagoma.
Cherehani ile cherehani ile.
Kagoma majeruhi naye hayupo.
Lakini hata hivyo kuna wenzake. Kuna wenzake.
Debora Fernandes Mavambo.
Lazima akabe pengo lile. Leo raha tupu, biriani pilau inarudi. Kwa wekundu wa Msimbazi.
Mwalimu wa moto, hasa vijana wake wa moto.
Haina kupoa hiyo.
Haina kupoa.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Habari za magoli ya ujanja ujanja tutaki. Unafungwa, umekamilika, umesikia raha.
Kwani kuna watu wanafunga magoli ya ujanja ujanja?
Zinarudi unaambia sio goli hilo, huko uziona. Ulikuwa haupo.
Wapi?
Si ya kusema, unaweza kuja kukamata na mapingwa.
Sema baba, hapa ufungwi.
Wana hasira, wana hasira.
Ufungwi baba.
Wenye mpira unauona. Wajomba ni uongo kweli? Hamuoni mpira wa Simba? Ni wa kubahatisha. Muogope mtu ambaye kwamba hana ndugu. Simba yuko peke yake.
Bana, usiondoke kwanza Faza.
Fresh. Niko kazini.
Uko kazini? Basi nikutakie kazi njema lakini mchezo mwema.
Baridi baridi.
Bana, nazungumza na nani na umetokea wapi?
Unazungumza na Jonas Kandiro kutokea Izava.
Izava ni maeneo gani hapa katika maeneo haya ya Dodoma?
Hapa ni wilaya ya Chamwino.
Chamwino. Mwanzo mwako kule ambapo tumekuja.
Yeah.
Bana, wewe mchezo wa leo Simba dhidi ya Dodoma Jiji unauonaje na utabiri wako upoje?
Bwana, katika mchezo wa leo kwenye ndoto zangu kuanzia mchezo wa Azam nilitabiri Azam atapasuka goli 2 na akapasuka kweli. Na leo huu wa Dodoma, na nilitabiri jana usiku kwamba Dodoma atapasuka goli 3 kuendelea.
Goli 3 kuendelea.
Kuendelea.
Kuendelea. Wafungaji?
Wafungaji tu atakayepata nafasi tu yoyote yule anafunga.
Dodoma wanapata goli ngapi?
Dodoma hawezi akapata hata goli.
Bana, wanakutazama kupitia Simba Fans TV.
Ya, mimi mwenyewe naamini hilo. Nasema mbele huko wanaponitazama huko, nasema ukweli Simba leo atashinda goli 3 kuendelea. Dodoma hawezi wakapata goli.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni mashabiki ambao niko nao hapa. Wana Simba hawa hawataki ama wako kwenye harakati kwa ajili ya kukata tiketi, lakini wengine mara baada ya kukata tiketi basi wanaendelea na zile taratibu wakisubiria dakika 90 za mchezo. Nikukumbushe tu wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wamejiwekea kibindoni alama 9 mara baada ya kushinda michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara, dhidi ya Tabora United bao 3-0, dhidi ya Fountain Gate bao 4, dhidi ya wanalamba lamba Azam FC chuma 2 pale visiwani Zanzibar kwa mama Kizimkazi, na kujikusanyia alama hizo, ambapo pia wamefanikiwa kufunga jumla ya bao 9 wakiwa hawajaruhusu wavu wao mpaka sasa kuguswa. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa wana tuzo 5 ambazo wamezikusanya. Musa Pinpin Camara man of the match, Jean Charles Ahoua man of the match, bila kusahau naye Shefondo Malone man of the match, lakini bila kusahau tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa Jean Charles Ahoua na kocha bora wa mwezi Fadlu Davids mwezi wa 8, ambapo mara baada ya kushinda michezo yao miwili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara basi waliondoka na tuzo hiyo. Official Kojani Finance Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shaban kwa ubora kabisa, anaendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bam bam hapa Dodoma katika maeneo ya viwanja vya Jamhuri. Baki nami hadi pale ambapo nitakwambia bye bye mara baada ya dakika 90 kumalizika.